Is a very nice girl.
Okay.
She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikuwa huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga, mbona umefanya hivyo? It's the right thing to do. It is kabisa the right thing to do. Yani nisipoongea na Zuchu kama yeye ndio na watoto wangu Tanzania. Does it make sense?
Okay.
Yeah.
Lakini pia wengine wanajiuliza umepatana na mama mtoto wa Diamond, Tanasha Donna. Na ulisema kwamba unataka watoto wako wawe safe hands.
Yeah.
Ndio maana umefanya hivyo. Lakini kwa Hamisa Mobetto imekuwa tofauti. Tumekuona ukiwa na moment na Hamisa.
Yani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama ule mtoto ni wake kama sio ni wake. So for me, I don't know. I don't know.
Lakini wewe ukuona kuna uwezekano?
I don't know, I don't know, I don't know.
Samahani, tuko nje ya muda kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then there is no formal communication, so I don't know about it.
Okay, la mwisho Zari.
Yeah.
Naomba swali la mwisho liwe kuhusu Softcare tafadhali.
Inaonekana basi la pili la mwisho.
Karibu. La mwisho kabisa liwe Softcare.
Okay, nitafanya hivyo.
It's okay.
Ndio ambalo utauliza sasa hivi.
Ndio nitaliuliza sasa hivi.
Kuhusu Softcare.
It's okay.
Okay, that's hard. Naomba kuuliza afu ndauliza Softcare. Nataka kujua uhusiano wako na Mange Kimambi. Pengine umewahi kumcheki private kwamba
Ndo nani huyo? We are, yani ukiangalia in this room, it's full of all successful people and we are talking Softcare diapers.
Okay, Zari, niambie kuhusiana na Softcare.
Who is that? Yeah.
Umesema mna mpango wa kwenda Muhimbili, lakini pengine kuna watu wengine ambao wana uhitaji na hiyo product hawawezi kumudu.
Yeah.
Wewe kama Zari ambaye unatufahamu wa Tanzania, wapi tunafeli, wapi ambapo tunafanya vizuri, una mpango gani tofauti na watu ambao wako hospitali peke yake?
The people want to get the products lakini hawawezi.
Oh, yeah.
I think Lucy will be able to answer that because kuna discounted prices, especially some of the schools, kuna NGOs which we have partnered with. Wow, yani wanakuja kununua Softcare pads from us, alafu wanachukulia some of the communities who cannot afford, na wale wamepewa special discounted prices than the actual retail price. So that is how also we are trying to empower the community. Kusema ukienda like this village, there is people who cannot afford. NGOs zinakuja kununua kwa bei ya chini, alafu wao wanaenda kusupply these communities. Yeah.
Naomba niongezee kwenye swali ulomuuliza Zari. Actually tunajua kwamba kuna uhitaji mkubwa sana kwenye jamii. Na sisi kama Softcare tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana na sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta ya michezo. Nikimaanisha kwamba tumekuwa tukiwasapoti sana wanafunzi katika sekta ya elimu kwa kuwapa sanitary pad au pedi za Zari kama wengi wanavyoziita. Na tumekuwa tukiwapa bure. Apart from kutoa bure, tumekuwa pia tukiwapa kwa discounted price ambao ni bei tofauti na ambayo watu wengine wote wanaweza kwenda kununua dukani.
Yeah.
Ile ni bei special kwa ajili ya wanafunzi peke yake. Tukisema katika sekta ya afya, tumejitahidi tunamsapoti mama na mtoto.
Yeah.
Mama tunampatia pad, mtoto tunampatia diapers za Softcare. Na katika kutoa kwetu, sio kwamba tunaenda kutoa Muhimbili peke yake. Tunaelewa kwamba uhitaji ni mkubwa sana. Muhimbili ni kianzio na ni mwendelezo, lakini pia tutakuwa kwenye hospitali mengine, na sio tu hospitali, kuna vituo vya watoto yatima, kuna sehemu ambazo vijijini watu hawajui nini umuhimu wa kutumia hizi diapers, wanatumia nepi. Kwa hiyo tunachokifanya, tunatoa elimu na pia tunatoa bure, tunawapa watu waanze watumie, waone umuhimu.
Yeah.
Wakishaona umuhimu wao wataenda kununua. Kwa hiyo tofauti na kwenda kutoa tu, tunatoa elimu na pia tunawahimiza watu, na pia tuna bidhaa ambazo kiukweli ukiangalia katika soko la Tanzania, Softcare ni brand namba 1 Tanzania. Hakuna mtu mwingine ambaye anatufikia kwenye ubora na pia kwenye bei.
Yeah.
Ni bidhaa ambayo ni na ubora mkubwa na bei yake ni nafuu. Kwa hiyo ni rahisi kwa watu wengi ku afford. Na ndio maana tunajitahidi, kwa mfano kama tukija hivi kwenye media, watu wajue kwamba kuna Softcare, mtu asiogope kununua Softcare au asiogope kwenda kutumia Softcare. Ubora wake ni mkubwa na bei yake ni nafuu kabisa, na zinapatikana Tanzania.
Two remarkable announcements that highlight our unwavering commitment to excellence, compassion, and community service. As the Managing Director of Doica, it is with great pleasure that I unveiled our contract extension with our esteemed brand ambassador, Zarinah Hassan Kelani, famously known as the Boss Lady. Today also we invite him here, as well as introducing a heartwarming CSR activity focused on the newborns at Muhimbili National Hospital. First and foremost, I extend my heartfelt gratitude to Zari for their steadfast dedication and partnership with our company, Dovica. Over the past 6 years, Zari has become connected with our brand values of integrity, quality, and compassion. Her steady commitment to excellence has played a pivotal role in enhancing our Softcare brand's visibility and resonance with our cherished customer. Today, I am thrilled to announce contract extension with Zarina, reaffirming our shared commitment to driving positive change and making a meaningful impact of Tanzania's life standard. In addition to our contract extension, I am delighted to introduce a special CSR activity that holds profound significance for us and the community at large, as part of our ongoing commitment to giving back to the community. We are launching a heartwarming initiative focused on donating Softcare diapers for newborns at Muhimbili Hospital. The event that will take place on Friday, that is tomorrow, at 11 a.m. Muhimbili National Hospital serves as a beacon of hope and healing for countless families in our community, particularly for newborns and their mothers. It is with great humility and gratitude that we announce our CSR activity, which involves donating around 83,000 of Softcare diapers at Muhimbili Hospital, which is worth of 30 million goods. We recognize the importance of providing essential care and support to newborns during their earliest days of life. Our donation of Softcare diapers aims to alleviate some of the challenges faced by new parents and healthcare professionals, ensuring that every newborn receives the care and the comfort they deserve in Tanzania. Through this CSR activity, we hope to make a meaningful difference in the lives of newborns and their families, as well as express our sincere appreciation for the invaluable working being done at Muhimbili Hospital.